Sema napokea ustawi. Pokea ustawi. Pokea ustawi. Pokea kuchanua. Pokea kuchanua. Pokea maongezeko. Sema nimepokea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unaweza kuketi mahali ulipo, utaanza kuona mabadiliko. Anza kuyaona mabadiliko. Kwa maana unatembea katika wiki ya kupokea nafasi mpya ya baraka maishani. Hata mtu akuonee kijicho kwenye lile eneo lako, kwa maana litastawi. Hata akisema hilo shamba liharibike, alitaharibika ng'oo. Nimeweka muhuri wa Yesu Kristo mahali hapa. Nimewekeza nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakuna kitakacholiwa na hakuna kitakachorudishwa nyuma. Sikiliza jambo hili lingine. Mamluki yoyote yule, mamluki, sikia maana ya mamluki, ambaye atajifanya naye ni rafiki yako lakini ana nia mbaya, kuanzia dakika hii asiwe rafiki yako tena. Hata kama unampenda vipi, nimekutenga naye. Hata kama unajikuta unampenda rafiki, kumbe ni mnafiki. Kumbe ni mnafiki kwenye maisha yako. Mimi simuonei huruma, namtenga na wewe. Namtenga na wewe. Namtenga na wewe. Kuna mwingine anachukua taarifa kwako anawapelekea kule waganga. Anasema kweli saizi anataka kufanya hivi. Anachukua taarifa anazipeleka huku kwa ajili ya wewe kuharibikiwa. Leo nimemwekea X kubwa, na ikiwezekana akuchukie. Hata kuchukia wewe unaendelea kustawi. Hata kuchukia wewe unaendelea kujenga, unaendelea kununua magari, unaendelea kuwa na afya, na kama ulikuwa kembamba unaanza kunawiri namna hii. Miradi yako mimi nakuombea ukawe ni doni mkubwa sana katika nyanda za juu kusini wewe. Yaani wakitajwa madoni na wewe uwepo. Cha muhimu fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Pokea moyo wa kufanya kazi kwa bidii. Moyo wa kufanya kazi kwa bidii ukawepo kwako. Kunawezekana unawafanya kazi upo nao na watangazia wakawe na moyo wa kufanya kazi. Wafanya kazi wako wakawe na moyo wa kufanya kazi. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Lingine, ili hapo siwezi kuliacha. Lingine nili endapo una watu ambao unawashirikisha kwenye kazi zako, biashara fulani, endapo ana moyo au ana roho ya wizi, mawili, atubu, aache, au ana umuhimu, ana nini? Na akija kutubu, usianze kuangalia ya nyuma. Anza sema sasa hii ni habari mpya, tunaanza na upya. Achana na habari, achana na kufukua makaburi huku nyuma. Achana na kujua nini alichokifanya nyuma. Tuangalie mwanzo unaoendelea mpya wa baraka. Wangapi wamepokea? Wamepokea kabisa. Umepokea kabisa, mtoto wa Jehova Yawe, Mungu apigaye ngurumo. Kesi imeisha. Tembea kifua mbele. Na yoyote aliyetega mtego mbele Mtego wowote akutazamia wewe utegeke, sikiliza, watategwa wao, watategwa wao, watanaswa wao, wewe utavuka. Miguu yako naijaza moto, miguu yako naijaza moto, moto ule wa Roho Mtakatifu. Endapo kuna kusudio baya limewekwa mbele yako, utakapopita automatic vinaungua, vinaharibika, vinaungua, vinaharibika. Miguu yako kuanzia leo usione ya kawaida. Sio ya kawaida tena, sio ya kawaida tena. Liamini hili neno. Aliyekuchimbia shimo atadumbukia yeye. Bwana anakuepusha na kaburi, nawe hautakufa bali utasimulia matendo makuu. Matendo makuu ya nani? Ama tamko ni kwa ajili ya protection kwako. Kwani walikuzuia, wanatamani uwe kama wao. You are a next level. Wewe ni level nyingine. Kuwa level nyingine. Usifananishwe na wao. Wewe ni level nyingine. Imekuwa kwako. Amen. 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 Asante sana. Na usiwe